Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabihi ajma'in wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni taarifa ya leo baada ya salati al-maghribi kutakuwa na muhadhara unaohusu maulidi. Maulidi ni ibada, maulidi ni dini, au maulidi ni bid'a, au maulidi si bid'a. Lakini kwa mtazamo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maulidi ni bid'a, na mashekhe wanaofanya maulidi baada ya kushindwa ni hoja za kuthibitisha tendo la maulidi, walikiri kwamba maulidi si dini, si katika dini, wala si ibada iliyoshariwa. Ndani ya maulidi kuna kusoma mlango wa maulidi, yani kama kana ni kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema kama. Alafu kuna kuimba kasda zinazoonyesha kwamba ni sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya uchunguzi mrefu ikaonekana kwamba kumbe sehemu kubwa ya vitabu hivi vya Barazanji si kumsifu Mtume Muhammad, sehemu kubwa. Pia kasda ambazo zinasomwa sehemu kubwa si kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwetu sisi maulidi yalichelewa kufika, yalianzia kufika, yani yalianzia kufika Lamu, yakaja mpaka Tanzania. Lakini kutoka Lamu yalitoka wapi? Ni wale mashekhe waliokuja kutoka Komoro kuja Lamu, na wao waliyapata wapi? Asili kubwa waliyapata Yemen, Hadhramut. Na Ndio utaona kwamba kasda nyingi zinazosomwa kwenye maulidi zinawataja watu wa Yemen, sehemu kubwa. Chache ambazo zasomwa zimetungwa ni vijana wa hapa Tanga, wengine wape, hizo chache zinataja hapa hapa Tanga, lakini sehemu kubwa ni watu wa Yemen, Hadharamuti. Je, kuna ulazima? Ndiyo, kuna ulazima watu kutambulishwa, watu kufahamishwa. Liyahlika man halaka an bayina wa yahya man haya an bayina, aangamie mwenye kuangamia pamoja na hoja zilizo wazi, au aongoke mwenye kuongoka pamoja na hoja zilizo wazi, lakini watu wabainishiwe. Lakini si rahisi kama ukibainisha labda utapendeza. Hapana, si rahisi kwamba ukibainisha yule aliyokushaanzisha kwamba atakubali. Hapana, anaweza akakubali kwa kiaina, lakini hatokubali moja kwa moja akaacha, hawezi. Na hili ndiyo sifa kubwa kabisa ya Ibilisi. Ibilisi alipoambiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala amsujudie Adam, akakataa. Alipoulizwa nini kimekufanya usimsujudie nilikuamrisha, ilikuwa aseme basi nimekosea, lakini hakukubali. Akasema sikufanya kusudi, sababu mimi ni bora kuliko yeye. Basi kuanzia sasa hivi mimi na wewe tuna ugomvi. Ilikuwa pia akiri kwamba hapana, basi alisema hapana, kwa vile umenipoteza basi nitakwenda kaa huko duniani, hao uliowapenda nitawapoteza, hautawakuta wengi ukikushukuru. Kwa Ibilisi bado alikuwa akiandaa mapambano na Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kurudi nyuma hakuweza. Na hii ndivyo alivyoahidi Ibilisi kwamba mimi nitakwenda kuwapambia ile ya amali njema waziache wafuate mbaya kusudi kukhalifu wewe. Na ndio leo utakuta ukizungumza habari ya Maulid kwamba hayafai kwa njia hii na hii na hii, basi mtu hawezi kukuamini. Uko nyuma tulizungumza kwa jumla tu Maulidi bid'a. Bid'a. Ubid'a wake unakujaje? Mtume hakufanya. Sasa ukisema mtume hakufanya, kuna njia watu wanapita. Wanatoa hoja. Wanafanya hivi. Nikaona hapana. Hebu tukae chini, hizi kasda zinazosomwa tuzifasiri ili kuonyesha kwamba hazina kitu, si chochote, si lolote, na hizi hoja zinazotolewa sizo. Leza tukaeleza. Alhamdulillah, Sheikh, namtaja kwa wema tu, Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhan, kijana wa Tanga, kwao ni Doda, amesoma Tanga kwa Sheikh Muhammad bin Ayub, labda tuseme kwa niaba au ni kwa peke yake, lakini yeye akakiri, akaeleza wazi kwamba yoyote atakayesema maulidi ni ibada kwa mfumo huu tulionao, basi tumuulize dalili ziko wapi. Yoyote atakayesema maulidi ni mila tu, sio ibada, tumpe ruhusa afanye atakavyo kwenye mila, kwa sababu kwenye mila mtu hatajiwi hoja, lakini kwenye ibada lazima awe na hoja ya ibada ile. Jana tulizungumza maelezo ya Sheikh Ibn Taymiyyah jana. Leo tutazungumza, lakini kwanza tumwangalie Sheikh Muhammad Nawawi ambaye alijitahidi kufasiri kitabu hiki cha Barazanji. Kitabu kinaitwa Madarij as-Su'ud. Hiki kitabu kimefasiriwa kwa lugha ya Kiarabu ni huyo Muhammad Nawawi. Anasema anna al-i'tinaa bimaulidihi sallallahu alaihi wasallam, kwamba kujiandaa na kujifunga na kusoma maulidi ya Mtume Min a'dhami alqurabat au qurbat, ni katika ibada kubwa sana. Wadhalik, ibada hiyo inapatikana biit'ami ta'am, kwa kulisha chakula, wa qira'ati alquran, na kusoma Quran, wa dhikri alqasaid an-nabawi, na kuzitaja au kuzisoma sifa, yani kasda zinazomsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kilugha watu wa balagha wanasema kuna kitu wakiita taqyid. Taqyid ni jambo kulifungamanisha na sharti maalum. Lau ikikosekana sharti hiyo, basi ile jambo limeharibika. Yani jambo lolote ukalifungamanisha na sharti maalum, ile wanaita taqyid au muqayyad. Kuna kitu wanakiita mutlaq. Mutlaq ni kitu ambacho hakikufunganishwa, hakina sharti. Mfano ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema kwa mtu ambaye kafanya makosa kala mchana wa Ramadhani na nini, basi aache huru mtumwa. Imekuja hivyo, fatahriru raqaba, aache huru mtumwa. Hii ni mutlaq, mtumwa yote, Muislamu, kafiri, mwanamme, mwanamke. Alafu ikaja nyingine ikaleta taqyid, fatahriru raqabati mu'mina, yani aache huru mtumwa mu'min. Kwa utakuta sasa mtumwa anatakiwa ni ana sifa ya mu'min. Kama itakuwa si mu'min, hafai kumtoa katika kafara ambalo umelifanya katika Ramadhani. Kwa hiyo hii inaitwa taqyid. Au Mtume alivyosema kwamba au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema atakayemwombea dua baba yake. Kwa hiyo utakuta mtoto kafungamanishwa na wema wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni muqayyad. Sasa hapa shekhe huyu anasema maulidi ni ibada kubwa sana, yanapatikana kwa kulisha watu chakula na kusoma Qur'ani na kuimba kasda ambazo hizo za msifu Mtume. Ni amefungamanisha, kwa maana kwamba kama itakuwa kasda hazimsifu Mtume, ibada imefanyaje? Imeharibika. Shati ziwe ni kasda ambazo za msifu Mtume. Je, kasda hizo msifu Mtume ikisomwa kwenye maulidi, ni kwamba maulidi yameharibika kwa sababu yamekosa moja katika sharti ambazo hiyo ni ibada. Labda nizungumze mfano mzuri mwingine ueleweke, kwamba kuswali ni ibada, lakini ukikosa udhu swala haifai, si ibada tena. Kwa hiyo kwamba swala imefungamanishwa na udhu. Swala ni ibada, lakini lazima uwe Muislamu. Kama si Muislamu, swala si ibada kwako. Kwa hiyo sasa, ili maulidi yawe ni ibada, kwanza kupatikane kulishwa chakula na kusoma Qur'ani, alafu na kuimba kasda ambazo hizo zinamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, kama itakuwa hazimsifu Mtume, si ibada. Alafu akasema tena shekhe, sharti kubwa jingine, fala budda min qasdi dha, yani min qasdi al-yawm alladhi ulida sansama fihi bi'ainihi, hakuna budi lazima uikusudie siku ile ile aliyozaliwa kwa dhati yake, ambayo ni Jumatatu. Au lailati allati ulida sama fiha min adadi ayami dhalika shahri biainihi, au usiku ule ambao mtume alizaliwa kwa hisabu ya mwezi ule aliozaliwa. Kwa maana kwamba ukiikosa siku ile aliozaliwa, ibada itakuwa si sahihi. Au ukiikosa yani usiku ule ukiukosa, basi ibada itakuwa si sahihi. Kwa hiyo shekhe ndio ameeleza hivyo. Kwa maana hayo basi, je, tujiulize ni maulidi gani yanaosomwa siku ile ile mtume aliozaliwa? Hayo yote hayo. Kuna maulidi yanaitwa, kuna siku ya Maulidi Day kwamba yamekubalika kitaifa, lakini je, yasomwa siku ile mtume aliozaliwa? Hapana. Sababu ni kwamba mtume kazaliwa Maka, Kule Maka kukiwa ni mwezi 10, kukiwa ni mwezi 11, 12, astaghfirullah, huku ni mwezi 11. Huku ambako hakuzaliwa ni mwezi 11. Kule alikozaliwa ni mwezi 12, huku ambako hakuzaliwa huku ni mwezi 11. Siku ile ambayo kule ni mwezi 13, huku mwezi 12 ndio watu wasoma maulidi. Wameipata ile siku? Hapana. Si inaeleweka? Jingine, siku ni Jumatatu. Sheikh anasema hapa kwamba lazima uipate ile ile Jumatatu. Lakini juzi amesoma siku gani? Jumanne. Sema Jumanne au itakuwa msoma Jumatatu. Je, katika tarehe ile ile aliyozaliwa? Hapana. Maulidi makubwa kabisa ambayo mwaka juzi alifikisha miaka 100 tokea kuanzishwa maulidi hayo ni maulidi ya Lamu, lakini yasomwa Alhamisi ya mwisho ya mfungo 6. Swali, je, Mtume Muhammad kazaliwa Alhamisi ya mwisho ya mfungo 6? Hapana. Kwa maneno ya Sheikh hapa ndio ana kwamba yakisomwa Alhamisi ya mfungo 6 bado hajakuwa ibada, kwa sababu kwamba sharti imekosekana. Maulidi makubwa ya Tanga hapa ni maulidi ya Mnyanjani, Alhamisi ya mwisho ya mfungo 6. Je, ndio siku aliozaliwa Mtume Alhamisi ya mwisho mfungo 6? Hapana. Je, alizaliwa Alhamisi Mtume? Hapana. Ndio utaona kwamba baada ya mzunguruko wote huo Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhan kuona kwamba alijitahidi sana, akatunga kitabu hiki. Kitabu hiki kinaitwa As-Sa'iqatul Muhriqa ala al-Firqati al-Mariqa. Kitabu hiki amekitunga Sheikh kuelezea wazi kabisa bila kujificha, hakujificha. Asema, niseme jingine kwamba Sheikh huyu sisi alitusaidia sana, saidia kweli. Baada alikuwa tunababaika tunakwenda hivi ni bid'a kweli, lakini hivi, lakini baada ya kutoa hiki kitabu alipokitoa tu sisi akatusaidia sana sana sana. Na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kheri hii imfikie, amsamehe makosa yake madogo madogo alikuwa nayo. Sheikh anasema qultu, nasema naam, ndio, inna ijtimaa nnas, hakika kukusanyika watu, ala samai qissati almaulidi nabawi, juu ya kusikiliza kisa cha maulidi ya Mtume, amrun mustahdathun, ni jambo limezushwa. Nasema hivyo. Lam yakun fi asri nubuwa, halikukuweko wakati wa Mtume, bal ma dhahara illa fi qarni sabi'i alhijri, jambo hili halikujitokeza ile karne ya 7 ya Hijiria. Tukisema karne ya 7 ni kwamba ni miaka 700 baada Mtume hayupo, jambo hili ndio likajitokeza. Sheikh amekiri hivyo kwamba ndiyo hakika kusikiliza kukusanyika watu juu ya kusikiliza kisa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo limezushwa. Anasema ndiyo limezushwa. Na kwa mfano mwingine, mwalimu kwenye darasani akiandika 1 jumlisha 1 sawa sawa, 2 jumlisha 2 sawa sawa, 4 jumlisha 4 sawa sawa, 8 jumlisha 8 sawa sawa. Mwalimu akaondoka, mwanafunzi akaandika 1 jumlisha 2 sawa sawa, 1 jumlisha 1 sawa sawa 2, 2 jumlisha 2 sawa sawa 4, 4 jumlisha 4 sawa sawa 8, 8 jumlisha 8 sawa sawa 16. Mwanafunzi kaandika. Je, mwanafunzi atajua kapatia? Jawabu ni kwamba mpaka mwalimu aje atie tiki sasa, right, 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 right.
Ndio mwanafunzi atajua kwamba nimepatia. Sisi mwalimu wetu wa ibada ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akasema innama bu'ithtu muallima, hakika si vinginevyo nimeletwa mimi ni mwalimu. Wale watu wa lugha wanajua innama ni adatu hasri, ni kwamba kinachokuja baada ya innama ni hakika ndivyo kilivyo. Sasa Mtume anasema innama, yani si vinginevyo, hivi ndivyo ilivyo. Bu'istu mualliman, nimeletwa ni mwalimu mimi wa kuja kufundisha ibada. Sasa ibada hii ya maulidi imekuja karne ya 7 Mtume amekufa. Nani kaithibitisha kwamba ni ibada? Hakuna. Kwa hiyo shekhe huyu ndiye akasema pana, naam, ndio, inna ijtimaa nas, hakika kukusanyika watu, ala samai qissati almaulidi nabawi, juu ya kusikiliza kisa cha maulidi ya Mtume, amrun mustahdathun, ni jambo limezushwa, lam yakun fi asri nubuwa, halikukuweko wakati wa Mtume, bal ma dhahara illa fi qarni sabi'i alhijri, halikujitokeza jambo hilo ila karne ya 7 ya hijiria. Karne ya 7 hijiria ni miaka 700 baada ya Mtume kufa. Sasa nani atakayetia right kwamba kweli ni ibada? Tatoa mfano mwingine. Kuna bwana mmoja alikuwa anaswali huku na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu anakwenda kwa jamaa zake kando kidogo, naye anakwenda kuwaswalisha. Alikuwa apenda sana kuswali na Mtume, lakini akaenda akiswalisha huko, akisoma alhamdu na sura nyingine, alafu anasoma na kul wallahu ahad. Akisoma alhamdu na sura nyingine na kul wallahu ahad. Wenzake likawatia wasiwasi lile, wakaja wakamwambia Mtume, Rasulullah, huyu mwenzetu akisoma sura baada alhamdu alafu anasoma na kul wallahu. Mtume akawaambia, kamuulizeni afanya hivyo kwa sababu gani? Wale wakaenda wakamuuliza, e bwana, Mtume anakuambia, anakuuliza ukifanya hivyo unafanya hivyo kwa sababu gani? Akasema hii kul wallahu ina sifa za Mungu na mimi napenda kuzitaja sifa za Mwenyezi Mungu. Mtume akaja akaambiwa. Alipoambiwa akasema, kamuambieni naye Mwenyezi Mungu ampenda. Si ni ibada imetiwa right nani? Mtume Muhammad. Sasa ukiswali, tutasema mfano, ukiswali assalamu alaikum, salamu alaikum, barakallahu ta'ala mina, nani kaitia right kwamba ni kweli? Hakuna. Kwa hiyo utakuta ndio ukiambiwa kitu kimezushwa kwa sababu mwalimu aliyefundisha hayupo wa kuweza kusema hivyo ndivyo, endelea hivyo. Tukaambiwa baada sasa, unajua mtu ukimbana tafuta njia ya kutokea. Baada kwamba sasa hakuna njia. Kawaida ndugu zangu Waislamu, nyimbo zapoteza fikra za watu kufikiri. Hata sisi tulipo nchi yetu tulipigana vita na Idi Amin, tukafundishwa nyimbo twaimba. Tukaambiwa ukipiga makofi mawili basi umeua adui wawili kule. Watu tukaimba. Hatukujali, tukaimba bila kujali wenzetu wanakufa na tukaimba, tukaona tukapata ushindi kwa kuimba ili kusahaulishwa. Sasa mashehe walipokuwa sasa tumewabana, hakuna njia, wakabidi waimbe ili kuwapoteza watu akili waelekee kwenye vile wanavyotaka wao. Tukaambiwa maulidi si bidaa, yeye kasema yafaa, fenueni makataa. Ibn Taymiyyah kasema. Na maulidi yakisomwa ikitiwa hiyo, watu wanafurahi kweli kweli, kwa sababu mawahabi wanaambiwa maulidi si bidaa, yeye kasema yafaa, fenueni makataa, Ibn Taymiyyah kasema.
Tukatafuta Ibn Taymiyyah asemaje, tukakuta Ibn Taymiyyah kumbe ana maneno mazuri mno, ana maneno mazuri sana, lakini watu na tukaambiwa tufenue makataa, yani maulidi si bidaa, yeye kasema yafaa, fenueni makataa, Ibn Taymiyyah akasema. Sasa kwenye maulidi tuarudi nyuma sasa kupata faida. Yani Sheikh wa Barazanji asema sharti yale maulidi ziimbwe nyimbo ambazo zasifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mashekhe wanaanza kukosea kwenda kombo sasa. Maulidi si bidaa, yeye kasema yafaa, fenueni makata, Ibn Taymiyyah kasema. Si Kiswahili hicho? Je, katajwa Mtume lala? Kasifiwa Mtume? Kwa maana kwamba kama hakusifiwa Mtume itakuwa si ibada. Ibn Taymiyyah akasemaje? Tutaendelea kidogo, lakini Ibn Taymiyyah anasemaje? Anasema amma man arafa annahu bid'a, ama yule aliyejua kwamba maulidi ni bid'a, thumma fa'alahu, kisha akayafanya, walau kana an husni nia, hata kama nia yake ilikuwa nzuri, au liajili mahabbati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, au ni kwa ajili ya mahaba ya mtume Mwenyezi Mungu, fa inna hadha ya'tham, huyu anapata dhambi, wala yujar, hapewi thawabu, wayudhammu, anashutumiwa, wala yumdahu, hasifiwi, likaunihi, kwa kuwakwe, taammada ala basira, amefanya kusudi juu ya ujuzi aliokuwa nao, fi lama haramahu Allah, kufanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliharamisha, walikaunihi ibtadaa, na kwa kuwakwe amezusha, ma lam ya'dhan bihi Allah, jambo ambalo Mwenyezi Mungu hakulidhinisha. Tulipofenua makatwaa tukaona, jamani, labda niseme kizuri Kiswahili, makatwaa ni hiki kitabu hiki, hizi karatasi hizi karatasi ndio makatwaa kwa Kiswahili cha mwambao, hizi karatasi ndio makatwaa. Sasa tuliambiwa fenueni makatwaa, ni fenueni karatasi, muangalie. Ibn Taymiyyah akasema. Sasa Ibn Taymiyyah akasemaje? Ibn Taymiyyah akasema amma man arafa annahu bid'a, ama mwenye kujua kwamba maulidi ni bid'a, thumma fa'alahu, kisha akayafanya, walau kana an husni nia, hata kama nia yake ilikuwa nzuri, au liajili mahabbati rasulillah, au ni kwa ajili ya mahaba ya mtume Mwenyezi Mungu, fa inna hadha ya'tham, huyu anapata dhambi. Ndivyo alivyosema Ibn Taymiyyah. Je, Sheikh amesemaje huko mwanzo? Anasema naam, ndio, inna ijtimaa nas, hakika kusanyika watu, ala samai qissati almaulid an-nabawi, juu ya kusikiliza kisa cha mtume, amru mustahdathu, ni jambo limezushwa. Sheikh anakiri. Je, akikiri kwamba ni bid'a alafu akafanya kwa kauli Ibn Taymiyyah kwamba anapata nini? Anapata dhambi. Sheikh anasema shati awe asifiwa Mtume Muhammad salama, shati awe asifiwa yeye. Lakini tukiangalia maulidi yetu hayakuwa hivyo wala hayawi hivyo. Mfano huu niliutoa jana kwa wale ambao leo jana walikuwepo na leo watapata faida. Kijana mmoja akiitwa Abasi marehemu, Allah mrehemu, alikwenda kwenda kusikiliza kule kwenye maulidi kwa semwa nini, ili aweze kutoa taarifa tujue Answari tutazungumza vipi maulidi au tajibu vipi. Wakamuona kwa mbali yule, wakamuimba hapo hapo.
Kuonyesha si ibada. Kama haya ni haramu, mbona wakosa nidhamu, waja wafanya khiamu, kando kando wasimama. Bwana Mtume hapo jamani. Sheikh asema sharti iwe kuna kasda za kumsifu Mtume, kama hazipo meoza. Ilipokuwa zimeshikanwa sawa sawa Shamsia na Ansari, Shamsia wanaendelea wanakwenda kuelemewa, wakamuimba Barianda, nenda ukasome tena Riyadhi au Madina, tena ukasome sana, wewe bado uko nyuma. Allahumma salli ala, au sivyo? Je, pana mtume hapo? Hamna. Allah karim. Yale matari, ile madufu yalikutiwa zile ngozi zile, kwa Kiswahili cha kwetu sawa ni kuamba matari. Mimi ndio sifa niliopewa baada kwamba nazungumza hivi nikapewa sifa hiyo. Wewe muamba matari, wajifanya uhodari, wapanda kwenye mimbari, wakashifu maulidi. Si mmeelewa jamani? Je, itakuwa ibada? Hapana. Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhan anasema innal maulida an-nabawi, hakika maulidi ya mtume, lahu dalilu min ad-din, yana dalili katika dini, yashhadu lahu biljawaz, dalili ambazo zinashuhudiliza kwamba maulidi yanajuzu. Wala naqulu innahu din, lakini hatusemi kwamba ni dini. Maneno haya hapa jamani, kitabu cha Sheikh Mkike ukurasa wa 27 anasema innana naqul, sisi twasema, innal maulida nabawi, hakika maulidi ya mtume, lahu dalilun min ad-din, yana dalili katika dini, yashhadu lahu biljawaz, dalili ambazo zinashuhudiliza maulidi yanajuzu. Wala naqulu innahu dinu, lakini hatusemi kwamba ni dini, au min ad-din, au ni katika dini, au huwa ibadatu mashrua, au ni ibada iliyoshariwa. Hatusemi hivyo. Waislamu, nataka muwe makini sana. Sheikh anasema haya maulidi yana dalili kwenye dini zinazojulisha yanajuzu, lakini hatusemi ni dini, hatusemi ni katika dini, hatusemi ni ibada iliyoshariwa. Dalili ziwapi sasa? Kitu kikiwa na dalili katika dini si kwamba itakuwa ni dini, kikiwa na dalili itakuwa ni ibada. Lakini nasema hatusemi ni dini au ni katika dini au ni ibada iliyoshariwa. Sasa kama si dini, kama si katika dini, kama si ibada, tukifanya utapata nini? Utapata dhambi tu. Sisi tumeletwa tufanyeje? Tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Sasa akisema si dini, si katika dini, si ibada shariwa, tayari kashaweka wazi kwamba si jambo la kufanya. Kwa nini anasema si katika dini? Kwa nini? Siku moja, inapenda kuirudia sana kwa sababu ni hapa hapa Tanga. Siku moja mashekhe wa Zaharau waliimba shairi kuwakomesha Washamsia, waliwakomesha wale. Msituchezee, komeni. Kwa sababu si dini hiyo. Shairi hilo la imbo kwenye maulidi si dini. Tahadhari Twaitoa msicheze na Zahara, tahadhari twaitoa msicheze na Zahara, itawaadhiri na kesha iwanyoe na vipara, itawaadhiri na kesha iwanyoe na vipara. Sasa tujiulize, labda ni mtume gani aitwa kipara? Ni mtume aitwa kipara? Hapana. Tuwanyoe kipara ni sura gani katika Qur'an? Sasa yaimba kwenye maulidi. Kwa nini watu wanaimba? Ndio akasema si katika dini, si dini wala si ibada iliyoshariwa, ndio maana ikatokea hivyo. Shamsia nao wakawaimba wenzi wao, waambia nalikutoshe jina le pima utie makele, elimu zilizo pale si kama zile za kule. Yani elimu ambazo ziko Shamsia sio kama za Zaharau. Haya, pana mtume hapo. Ansari wale pale kazi yao makelele, shahada zao milele ni kutingisha vidole. Jamani, pana mtume hapo? Hakuna. Ansari kwa mchele, kanzu zao za upele, na suna iko pale, Kalaso acha kelele. Kalaso ni mtu mmoja kwa Nchongoleani, alikuwa ni mtu wa mbele mbele pale Answari. Aambiwa Kalaso acha kelele. Sasa kuna mtume hapo? Ndio shekhe hapa akasema kwamba la naqulu innahu dinun, hatusemi maulidi dini au mina dini au ni katika dini au huwa ibadatun mashrua au ni ibada iliyoshariwa, hatusemi hivyo. Kwa faida, nasema kwa faida. Kuna bwana mmoja jina zuri kabisa anaitwa Mrilqis, alimpenda binti akiitwa Laila, penda sana mpaka akaitwa Majnunu Laila. Majnunu Laila. Kuna mshairi mmoja ameimba shairi akasema, Majnunu Laila junna fi hubbi nisa kullu al-adha yati minan niswan. Majnunu Laila alipata wenda wazimu kisa mwanamke, mambo yote yake ovyo ovyo sababu ni mwanamke. Kwa hiyo huyu akaitwa mwenda wazimu wa Laila, akalaumiwa. Baada kwamba alaumiwa, sasa akaimba shairi la kujitakasa, msinilaumu jamani, msinilaumu, sina sababu, yamenipata sana mapenzi ya huyu binti. Sasa shairi lile watu waimba kwenye maulidi. Kwa nini waimbe kwenye maulidi na kwenye maulidi kwenye usifu Mtume? Mbona twaimba nyimbo za kimapenzi? Ndio Sheikh aliposema si dini, si katika dini, wala si ibada. Kwa sababu kama ni dini kusingekuwa na nyimbo za kimapenzi. Kwani mtu akiswali swala, akiswali kablia, aimba nyimbo gani? Si asoma alhamdu. Kwa sababu ni dini, kwa sababu ni ibada. Lakini mbona hapa kwa imbwa nyimbo sizo? Ana mashghulun bi Laila an jami'il kauni jumla, ana mashghulun bi Laila an jami'il kauni jumla, fa idha ma qila man dha qul huwa sabul muwala, fa idha ma qila man dha qul huwa sabul muwala. Allahumma salli ala mtume huyo. Si mtume jamani. Anasema ana mashghulun bi Laila, mimi nimeshughulishwa mno ni mapenzi ya Laila. An jamii kauni jumla, ulimwengu wote sina nimpendaye zaidi ya Laila. Fa idha ma qila man dha, ukiambiwa ni kwa nini wake waliotele kuliko hilo kuliko huyo, qul huwa sabbul muwala, Waambie kwamba yamempata mno mapenzi ya Laila. Pana mtume jamani hapo? Pana maulidi? Hakuna. Shekhe huko Barazanji anasema sharti kuwe kunasifiwa Mtume Muhammad moja kwa moja. Pili, iwe ni siku ile na tarehe ile. Shekhe Muhammad anasema jamani, sisi hatusemi kwamba ni dini, wala si katika dini, wala si ibada iliyoshariwa. Hatusemi hivyo. Ndio kuna mambo yote yanakuja sasa, yanakuja hivyo kwamba kila kinachokuja kwa sababu si dini yako hivyo. Lakini watu hatukaa tukachunguza kwamba kwa nini, kwa nini. Tunaona kwamba mambo tumeweza fanywa hivyo, watu wafanya hivyo, yafanywe. Jana nilisema vile pia. Nilisema jana kwa faida. Sisi tulikwenda Lamu, kwenda kufanya dawa. Tulikusudia kutoka, tulianza Mombasa mjini, tukaenda mpaka si Mtwapa, tukavuka, tukaja mpaka Malindi, tukaja mpaka nani Watamu, tukaja mpaka nani itwaje pale Mambrui, tukaenda mpaka tukafika Lamu. Tukavuka Lamu, tukaenda mpaka Magunyani, tukarudi. Sasa siku tuarudi tutafika pale Lamu, tumekaa tusubiri subiri gari. Maana gari inakuja kwa kule kwa sababu ni kivukoni. Tutasikia madufu yapigwa. Harki matayaka waraha ila ma sayyidi sadatina til marahil harik mataya harik mataya ila rasulil. Kwamba ile mwenzetu atuambia, mimi naambia kila siku ngoma hizi za mashoga mwaka tatu, twende mwangalie. Shoga mmoja akaolewa apelekwa ni mashoga wenzake kwa mumewe. Wallahi wa billahi tallahi. Shoga ameolewa, sasa mashoga wenzake wampiga matari wampeleka kwa mumewe. Hariki matayaka, tingisha matako yako, warhal, kesha nenda ila hima saidi, kwenye uwanja wa Bwana, nenda wakione. Umeelewa Waislamu? Wallahi twafika ni mashoga. Wamevaa saruni, wamezipandisha mpaka huko, wametia piko huko chini huko. Mashoga wampiga madufu mwenzao aenda kwa mume. Lakini kasda ni hiyo. Hariki matayaka warhal, tingisha matako yako, nenda ilahima sayyidi, kwenye uwanja wa Bwana. Ndio Sheikh akasema hapa kwamba hapana, si dini, si katika dini, wala si ibada iliyoshariwa. Sheikh Muhammad bin Abi Bakar ukurasa wa 28 mpaka ukurasa wa 29 anasema kwenye kitabu hiki, innana naqul wa qad qulna min qablu, sisi twasema, tushasema sana huko nyuma, inna ijtimaa li ajli almaulidi nabawi sharif, hakika kukusanyika kwa ajili ya maulidi ya mtume mtukufu, ma huwa illa amrun adiyun, halikuwa ila jambo la mila, walaisa min alibadati fi shay'in, wala halikuwa katika ibada chochote. Sheikh asema hivi, anasema Sheikh Muhammad kwamba innana naqulu, sisi twasema, waqad qulna min qablu, tushasema sana huko nyuma, innal ijtimaa, hakika kukusanyika, liajli almaulidi nabawi sharif, kwa ajili ya maulidi ya mtume mtukufu, ma huwa illa amrun adiyun, halikuwa jambo hilo ila jambo la mila, walaisa min alibadati fi shay, wala halikuwa katika ibada chochote. Wa hadha ma na'taqiduhu, na hili kwamba maulidi si dini ni mila, ndio ambalo twalitakidi, jambo liwazi. Lakini siku za nyuma walikuwa kitabu kiisoma wale wanafunzi wa Shamsul Maarif walikuwa wakasirika sana. Sasa makasirika bure.
Jambo lipo na kitabu kipo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Sheikh anasema ni jambo la mila, si katika ibada chochote, hakuna ibada ya hivyo. Kwa nini Sheikh amekazana kwamba si ibada ni mila, si ibada ni mila? Kwa nini? Kwa nini? Ni mila ya kina nani? Kama ni mila ni ya kina nani? Mbona hakuweka wazi kwamba ni mila ni mila ni mila ni mila? Lakini tunasema kwamba haya maulidi wenyewe hasa ni Shia. Sisi twajitia, ndio maana utakuta kwa sababu zile nyimbo za Shia hatuziwezi, sasa twajitafuta zetu tukazitia ambazo hazina mfano, lakini wenyewe hasa ni Shia. Wala Shia si kwamba wanaoimba kasda kumsifu Mtume, sio haja yao, sio haja yao kabisa, na sisi tumejitia humo ndani. Kule Yemen kuna Sanaa, kuna Hadharamut, kuna Siun, kuna Tarim. Sasa pale Hadharamuti ndio palipo na hao masharifu kina Baalawi, kina Baalawi wako pale Hadharamut, ndio wenye maulidi yao. Ndio palipo na kina Habsh hapo, ndio wenye maulidi yao. Sasa wale wenyewe walikuwa na nyimbo yao wanazimba kwa wale wenyewe pale pale Lamu, yani pale pale Hadharamut. Lakini sisi tulivyojengeka twaona kwamba kila kasda ikiimbwa si atoka Lamu. Lamu pia alikuwa anaigiza tu, sio kwamba ni zao zote. Sasa kuna kasda hiyo alikuwa akiimba kumsifu huyo Baalawi, ya la Baalawi shifa kullu kurba tanjali, ya la Baalawi shafa kullu kurba tanjali, wa bikum ya ahla alwilaya kullu haja tanqadi, wa bikum ya ahla alwilaya kullu haja tanqadi. Watu waruka hapo kifleft hapo. Sasa wenyewe ni watu wa Hadhramut, nasema ya Baalawi, ewe Baalawi, ishfa, tushufaie, kullu kurba tanjali, mateso yote yanaondoka kwa ajili yenu. Wabikum ya ahla alwilaya, kwa ajili yenu nyinyi watukufu, kullu haja tankadhi, haja zote zaondoka. Yemen huko. Sasa hapa yaondokaje haja hapo? Na dalili ndugu zangu Waislamu, ukiona maulidi si ibada sasa hivi kila uchao yazidi. Juzi simliona hapo? Hamkuona? Pana jikeki lapata kama hii meza hii. Taambiwa birthday nini? Birthday wanasema birthday kitu gani watu wakata keki wala? Twawaudhi. Mwajiudhi twaudhi. Yaani watu kwenye keki hivi halakatu keki la katu watu birthday Muhammad, birthday Muhammad. Sasa birthday Muhammad ndio nini? Ni ibada. Yaonyesha wazi, kila uchaonyesha wazi kwamba kila uchaonyesha wazi, lakini bado maskini watu hawajazinduka. Ndugu zangu Waislamu, nisemeje Kiswahili kizuri? Sheikh Muhammad anasema waliyatasawaru man shaa ma tasawwar, na alete picha yoyote anayotaka. Lianna al-insana huwa al-musaddaqu fima yaqulu nafsihi, mwanadamu anakubaliwa anayoyasema mwenyewe. Yani yeye kasema maulidi si ibada, nyinyi mwamlazimisha, lazima aseme ni ibada. Alafu anasema wa nahnu naqulu fi kulli mahfal, sisi twasema katika kila mahfal, wa majma'i, na mkusanyiko, wa munasaba, na kila munasaba, innal ijtima bihadhihi alkayfiyya, kukusanyika watu kwa mfumo huu, amrun adiyun, ni jambo la mila, walaisa min alibadati fi shay'in, wala si katika ibada chochote. Kukusanyika watu kwa mfumo huu. Mfumo gani? Mfumo huu leo watu ala keki kwenye maulidi wasema birthday Muhammad, birthday Muhammad ni nini? Kwa mfumo huu.
Yani mfumo gani? Utashangaa tukirudi nyuma sana huko nyuma tulivyokuwa tunafanya. Mimi nilikuwa nafanya maulidi, nilikuwa nasoma, napiga madufu, nacheza, nafanyaje, najua. Sasa kwa wale ambao jana walikuweko, haya leo hawako, lakini angalia kwamba kaka yangu mimi, kaka yangu alitufundisha kasda ya Kihindi. Ni Kihindi, yeye hakijui, si hatukijui. Lakini tuwacheza kwenye maulidi, tulikuwa tukienda kwenye maulidi twashinda kwenye maulidi, twashinda kwa sababu ni pekee yetu ndio tunajua Kihindi pekee yetu. Lakini twakiimba tunapiga semaje? Zamzam mita mita hamdam pia pia, Zamzam mita mita hamdam pia pia, jumke jumke jamiata jamiata, bismillah bari la ilaha illa Allah, aji kasam sajide ke zaki he, aji kasam sajide ke zaki he, gumle babu haram gumle waliki kasam jannat wastahe baitullah baitullah, shahi nabi kaifa rimani he, shahi nabi kaifa rimani he, yandathi kahe mugam arshi kyarta he salam minni istakhawfu lillah. Sivyo? Nkihindi. Sasa kasida hii nilipokuja imba Mombasa, katika lile kundi lilikuwa na muhindi mmoja akaniambia, shekhe, hii mita mita ni umande ule wa asubuhi. Umande kulikuwa na mke na mume walipoteana na mpenzi wake kwa muda mrefu, yule amtafuta mwenzake, amtafuta, wakakutana alfajiri kwenye ule umande umande ndio wakaimbiana hivyo zamzam mita mita. Ni sinema. Sinema. Sasa ndio shekhe akasema innal ijtimaa bihadhihi alkayfiyya, kukusanyika watu kwa mfumo huu, amrun adiyun, ni jambo la mila, walaisa min alibadati fi shay'in, wala si katika ibada chochote. Haya, tuangalie mfumo ungani mwingine, tuangalie barazanji, pata mfumo tu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala salam. Abtadi'u al-imla bismi dhati al-aliyya mustadiran faidha al-barakati ala ma ana lahu wa aula. Hala وأثني بحمد موارده سائغة هنية منتطئا من الشكر الجميل مطايا. Lakini kasemaje mtu asema Allah saleh, si Allahumma salli wa sallim alayhi, mpaka ataje mtume. Huyu kamtaja mtume, kamtaja Mungu. Huyu kamtaja Mungu, asema abtadiul imlaa, naanza kuandika bismi dhati aliyya, kulianza jina la Mwenyezi Mungu mwenye dhati tukufu. Hasa Mungu ambiwa sallallahu alaihi wasallam. Sisi tulikuwa tumwambie shekhe andika swali, huyu asema aanza kuandika, huyu asoma aanza kuandika, usimuongo. Huyu atusomea alafu asema anaanza kuandika. Sasa shekhe ndiye aliposema innal ijtima bihadhi kayfia amrun adi, kukusanyika watu kwa mfumo huu ni jambo la mila tu. Mustadiran faidha albarakati ala ma ana lahu wa aula, hali ya kutaka kumiminikwa kwa baraka kwa lile ambalo Mungu amenipa na akaneemesha nalo. Si tuwasemaje? Sallallahu alaihi, ametajwa mtume? Hapana. Kwa hiyo ndio shekhe aliposema mfumo huu sasa ni jambo la mila, halikuwa katika ibada chochote, jambo la mila. Na huyu sasa ashasoma hivyo, Aja mwingine aimba nyimbo ya taarabu, nyimbo ya taarabu, mwingine aimba nyimbo ya taarabu ambayo nyimbo hii iliimbwa ni Ummu Kulthum Misri. Balaghtu muradi wa niltu almuna fazada sururu wa zala alana. Balaghtu muradi wa niltu almuna fazada sururu wa zala alana. Famadha alladhi artaji ba'daha, famadha alladhi artaji ba'daha, bihadha ar-rasul wa hadha al-ana, wa hadha al-ana. Sasa tuko maulidini kutaja rasuli, wajua nani? Si mtume. Lakini Kiarabu rasuli ni mjumbe tu, akitumwa ndio rasuli. Umm Kulthum alimtuma mjumbe akamwombea ruhusa akubaliwe kuimba, alikuwa amekataliwa ni mfalme. Alipokubaliwa ndio akasema balaghtu muradi wa niltul muna, nimepata muradi wangu, nimepata furaha. Fazada sururu wazala alana, furaha imezidi na shida imeondoka. Bihadha rasuli, kwa huyu mjumbe nilimtuma, sio Mtume Muhammad, ni mjumbe katumwa ni Umm Kulthum. Bihadha rasuli wa hadha alana. Sasa watu wataja rasuli, hapana, ni nyimbo ya taarabu, mwimbaji ni Umm Kulthum Misri. Huyu kamtaja Mungu, watu wasema sallallahu alaihi, huyu aimba nyimbo za taarabu, watu wafanya hivyo. Ndio Sheikh Muhammad akasema innal ijtimaa bihadhihi alkayfiyya, kukusanyika watu kwa mfumo huu, amrun adiyun, ni jambo la mila, walaisa minal ibadati fi shay'in, wala halikuwa katika ibada chochote. Bihadhihi alkayfiyya, mfumo huu. Faridul Atrash. Faridul Atrash ni Misri pia. Ameimba kasida, ameimba nyimbo yake ya taarabu. Hiyo afadhali huyu kataja rasuli Kiarabu. Huyo nani Faridul Atrash hakutaja vitu wazi wazi kabisa. Nzumari, tari, si kitu gani, kataja wazi wazi. Lakini pia watu bado watu wafurahi asifiwe mtume. Jamani, asifiwe mtume. Mtume akisifiwa haitakuwa hivyo. Mtume ana sifa nzuri tu. Annayu wattaru walmirwas tuhuyina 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 وتذهب الشجو عنا ثم تشفينا إن الغناء غنى بل في السماع منى يا ليت عاذلنا يصغي فيدرينا لآل داود مزمار صفا وزها وسر مزماري باق بأهلنا. Si nzumari jamani, ataja hivi mwasikia? Asema anayu firimbi, wataru na dufu, walmirwasu na vile vijibaka viwili vidogo vidogo, tuhuyina vinatupa uhai, watudhhibu shajwa anna, vyatuondoa huzuni zetu, thumma tashfina, kisha zatupoza. Innal ghanaa ghina, nyimbo zina utajirisho. Bal fi samai muna, kusikia nyimbo pia kwa starehesha. Ya laita adhilana, wenye kutulaumu, yusghi fayadrina, angelisikiliza akatujua. Mizmaru swafa wazhar, nzumari inaburudisha. Wasirru mizmari baqin bi ahlina, siri ya mzumari twajua wenyewe. Ile nzumari kataja nzumari, hakutaja mtume hata mmoja wala malaika, kataja vyombo vya mziki mwanzo mpaka mwisho. Je, pana ibada? Pana dini? Hapana. Kwa hiyo shekhe ametusaidia sana, ndio akasema innal ijtimaa bihadhihi alkayfiyya, kukusanyika kwa mfumo huu amrun adiyun, ni jambo la mila, Walaysa min alibadati fi shay, wala halikuwa katika ibada chochote. Sheikh akaendelea akasema, fahal yabqa ba'da hadha inkaru limunkiri, baada ya maelezo haya jamani, kutabakia mwenye kukanusha tena maelezo yalivyo wazi haya, wa atiralun limu'tarid, na mwenye kukingama. Lakini almusibata alkubra, lakini msiba mkubwa fi adami alfahmi, ni katika kukosa kufahamu maulidi si ibada. Lakini almusibata alkubra, lakini msiba mkubwa fi adami alfahmi, ni katika kukosa kufahamu maulidi si ibada. Ni msiba mkubwa kweli kweli. Lakini sasa bado tumo tu, tumo tu. Sheikh akaendelea kusema, idha qala alqa'il, akisema msemaji yoyote, hadhihi ibadatun mashru'atun bikaifiyatiha, kwamba haya maulidi ni ibada iliyoshariwa kwa mfumo wake huu, naqulu lahu, tunamwambia aina dalili, wapi dalili? Fa idha qala alqa'il, akisema msemaji yoyote, maana msimwangalie anayesema, yoyote anayesema hadhihi ibadatun mashru'atun bikaifiyatiha, kwamba haya maulidi ni ibada iliyoshariwa kwa mfumo huu, naqulu lahu, tunamwambia aina dalil, wapi dalili? Fa idha qala hadhi ada, akisema hapana, maulidi kwa mfumo huu ni mila, naqulu lahu, tunamwambia isna ma tasha, fanya utakacho kwenye mila yako. Haya ameyasema wakati gani? Wakati hoja zote zimekwisha, hakuna. Kila hoja wanaitoa ambayo hiyo sio, kila hoja wanaotoa hiyo sio, hiyo sio, na wanakubali alhamdulillah. Ikafika hatua hakuna pa kupita, ndio akasema, ndio akaandika kitabu, akakiandika kitabu hiki. Lakini asema kwamba msemaji yoyote atakayesema maulidi ni ibada kwa mfumo huu, twamwambia wapi dalili? Akisema hapana, kwa mfumo huu maulidi ni mila, twamwambia fanya utakalo. Siku moja kule Chongoleani nilipigwa kama hivi msikitini, natoa mada hii, nikasema safari moja Sheikh Muhammad bin Ayub alikwenda omba polisi waje kule Mnyanjani kuzuia fujo kwa porini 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 huko. Kweli polisi wakaja, mpaka maulidi yamalizika, wakaleta kipishori tele cha chupi na nini walizofukuza watu huko Minazini huko. Na tamaki na langume kwenye mtukana shekhe. Ndivyo ilivyokuwa. Ndivyo ilivyokuwa. Kwani huko hija kuna kwenye maulidi na kwenye hija watu wengi wako wapi? Kuokotwa nini huko? Lakini nini kwamba si ibada. Ni kwamba ni mahali pa watu kufanya maasi yao na kila kitu chao, na wale waliokule wana hivyo hivyo, nao hawana hivyo na hivyo, ni hilo, hakuna jingine. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo maulidi. Na tuseme kwamba mada hii ni ndefu, kwa siku mbili au tatu au nne haitoshi. Kila tutakavyoanza tutafika katikati, hatufiki mwisho. Kwa sababu gani? Kwa sababu huko mwisho ndio kuchafu zaidi, lakini hatupati nafasi, watu wachoka kusikiliza. Kule kwaitwaje kule Kiomoni, naitoa kila Jumatano, kila Jumatano. Jumatano ya jana ni ya 10 na bado hatujafika popote. Kwa sababu gani? Kwa sababu si milango ni mingi na kila mlango una lake, mlango lake, mlango lake. Wewe ukiambiwa kwamba watu hamswali mtume wabishana. Angalia hapa, wa ba'du faqulu huwa sayyiduna Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib wasmuhu Shaybatu alhamd humidat khisaluhu saniya Ibn Hashim wasmuhu Amr bin Abd Manaf wasmuhu al-Mughira alladhi yuntama al-irtiqa'u al-ulya. Allah.
Ibn Qusay wasmuhu Mujammi'un summiya biqusay litaqasihi fi biladi Quda'at al-Qasiya sallallahu ila an a'adahu Allah ta'ala ila al-haram al-muhtaram fahama hima. Allah. Ibn Kilab wasmuhu Hakim bin Murrah bin Ka'b bin Lu'ay bin Ghalib bin Firi wasmuhu Quraish wa ila intasabu al-butun al-Qurashiyya وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير والطلاب. Allah. Lakini je, tumemtaja mtume? Hapana. Shekhe Muhammad Nawawi ni Mwarabu, amefasiri ya maneno kwa lugha ya Kiarabu. Anasema wasmuhu Shaibatul Hamdi, wasmuhu Shaibatul Hamdi. Huyu Abdul Muttalib ndiye anaitwa Shaibatul Hamdi, sio Muhammad, hapana. Abdul Muttalib ndiye ambaye anaitwa Shaibatul Hamdi. Anasema ala sahih, juu ya kauli sahihi hasa, summiya bishaiba, huyu Abdul Muttalib ameitwa Shaiba liannahu wulida, kwamba alizaliwa, wa fi ra'sihi sha'ra, ay sha'ratun wahidatun bayda, alizaliwa katika kichwa chake kuna unywele mmoja mweupe. Sallallahu alaihi. Fulani ana nywele nyeupe, sallallahu alaihi. Ibn Hashim wasmuhu Amru, wasmuhu Amru bifathi al-aini, wasmuhu al-Amru, yani bifathi al-aini al-muhmala, kwa kutia fataha aini ambayo haina nukta juu, wasukuni al-mimi, na kutia sekna mimu am. Waluqiba bihashimin, anasema huyu Muhammad an-Nawawi, huyu Amru aliitwa Hashim li'annahu kana yashimu lahma, alikuwa kazi kubwa akichoma nyama. Wayajalu tharida lalihi liqaumihi, alikuwa akifanya chakula kwa jamaa zake zamani aljadbi, wakati wa shida, ndio akaitwa Hashim, yani mchomaji nyama. Sallallahu alaihi. Ibn Kilabi wasmuhu Hakim ibn Murra, Ibn Kilabi wasmuhu Hakim ibn Murra. Anasema Sheikh Muhammad an-Nawawi wasmuhu Hakimun bifathi al-ha'i ha wa kasri al-kafi, na kutia kisra kafu ka haki. Walukiba bikilabin, aliitwa hivyo Ibn Kilabi li'annahu kana yakthuru saida bilkilabi, alikuwa akifuga mbwa wengi, ndio akaitwa Ibn Kilabi. Sallallahu alaihi. Fulani ana nywele nyeupe, sallallahu alaihi. Fulani achoma nyama, sallallahu alaihi. Fulani ana mbwa wengi, sallallahu alaihi. Ibn Mudrika Ibn Ilyas anasema wasumia bidhalika, huyo Mudrika aliitwa hivyo lianna iblahu ra'at arnaban, kwamba ngamia wake aliona sungura ghafla, fafarrat, akakimbia yule ngamia. Faadraka Amrun al-ibla, akamshika njiani Amru yule ngamia. Falidhalika sumia Mudrika, hivyo akaitwa Mudrika, maana ana mbio nyingi. Fulani mbio nyingi, sallallahu alaihi. Fulani achoma nyama, sallallahu alaihi. Fulani ana nywele nyeupe, sallallahu alaihi. Ndio Sheikh akasema kwamba jamani, fa idha qala alqail, akisema msemaji yoyote, hadhihi ibadatun mashru'atun bikaifiyatiha, haya maulidi ni ibada iliyoshariwa kwa mfumo huu, naqulu lahu aina dalil, tumwambia wapi dalili. Fa idha qala hadhi ada, akisema hapana, maulidi kwa mfumo huu ni mila, naqulu lahu, tumwambia fanya utakavyo. Akasema shekhe tena, lianna alkhatara kulla alkhatar, hatari ya hatari zote, walbalaa alladhi nakhashahu kulluna, na balaa ambayo twaiogopa sote, huwa an yulbasa thawbu libada, ni kuvalishwa mtungu wa ibada, lifili mubtadi, kwa tendo la mzushi, ghairi mashrui, ambalo alikushariwa, bal min ijtihadi albashar, pia Ni katika ijtihadi binadamu. Wa hadha, na hili maulidi kwamba ni ibada, ma la naridhahu, ni jambo ambalo hatuliridhii, bal wanuharibu, pia twalipiga vita, wanuhadhiru, twahadharisha watu. Walhasil anna alijtima, hasil kwamba kukusanyika liajli almaulidi nabawi, kwa ajili ya Mtume, amrun adiyun, jambo la mila, walaisa min alibadati fi shay'in, halikuwa katika ibada chochote. Waislamu tupo, tunataka nini tena? Lakini utashangaa kwamba pamoja na yote haya, pamoja na ukweli wote hawa, lakini wafanya. Sasa kufanya kwake kusikuvuri wewe, angalia yale aliyoandika ndio sahihi, kwa sababu ameandika na kitabu kimeenea. Kitabu hiki bahati nzuri ni kwamba Sheikh Muhammad alipokitoa hakukiangalia vizuri, alikitoa kwa fahari, kwa sababu mawahabi hawajui nahau, hawajui nini. Sasa tulipokifasiri pale 19 pale, la kumbe chasema hivyo, watu wakapokonywa wote, kila alikuwa nacho akapokonywa, kafichwa. Sasa mtu akionekana anacho kama hiki, watafutwa namna yote wakichukue, watamani waje wakichukue, kwa sababu ni mzinga kwao, nuclear. Ukisoma kama hivi na ndivyo ilivyo na ndivyo alifanyika. Sasa akifanya kama hivi, ndugu zangu Waislamu, shekhe anasoma hivyo, anasema haya ni aibu. Sasa kama ni ibada haleti dalili. Akisema si ibada, afanye mwenyewe atakavyo kwenye ibada yako, sababu kwenye mila mtu haulizwi afanyeje. Asema hatari ya hatari zote na balaa ambazo tunaogopa sisi sote ni kuvalishwa mtu nguo ya ibada kwa tendo la mzushi ambalo si katika jitihadi. Kwa sababu ni tendo la mzushi, ni hatari, anasema Sheikh. Sasa ukweli kama huu wangojwa nini jamani tena? Je, kama si kweli yanayofanywa ni yapi kwenye maulidi? Ni yapi? Tukatoa mfano jana kwamba maulidi yasomwa, ukienda kule kwa watu wa maawa, waambieni waambieni wapingao maulidi, waambieni waambieni wapingao maulidi, hatalini hatalini haukome uhasidi, hamuoni hamuoni kila kuchapo uzidi, maulidi yako jida kule Maka ni ziada, kama kwenu si faida kwetu sisi ni ibada, hamuoni hamuoni kila kucha uzidi. Jamaa, tara Kiswahili maana yake imetaja mtume hapo, eh? Nimetajwa malaika tara? Hapana. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Sasa wale kwenye maulidi wasoma hivyo, kasoma mlango wataja watu wafuga mbwa, watu wafuga nini, alafu aimba kasda hivyo na hivyo na hivyo. Tukamalizia na leo tumalizia hivyo hivyo jana kwamba kuna bwana mmoja, astaghfirullah, shekhe katika barazanji hapa anazungumzia namna watu walivyokunywa pombe. Watu walivyokunywa pombe, alafu ile pombe watu kutoka pombe watu nika sallallahu alaihi wahatasatil awalimu minasururi kasa Humayya sallallahu alaihi. Humayya ni pombe. Sheikh Muhammad an-Nawawi anasema wahatasatil awalim bisukuni alhai almuhmala, kwa kutia sekna he ambayo haina nukta juu, wah wa fatihi sini wahatasa ma takhafifi, pamoja na kuwa bila shada, ai sharibat shay'an ba'da shay'in, watu walikunywa kitu baada ya kitu. Alawalim anwa'ul makhluqat mina sururi, kwa furaha, kaasa Humayya bidhammi alha'i almuhmala, kwa kutia dhuma he ambayo haina nukta juu, hu Wa fathi lmimi, na kutia fataha mim, wa shaddi lya tahatia, na kutia shada ye yenye nukta mbili chini, humayya. Wal kasu maana huna asharab, maana yake ni kinywaji. Wal humayya alkhamru shadid, humayya ni pombe kali, ndio humayya. Kasa humayya ni pombe kali, tuwasemaje? Sallallahu alaihi. Limetajwa pombe kali, watu wasema sallallahu alaihi. Ikisemwa kama hivi, kimaliza sasa inakuja kasda ya mlevi, yaimbwa kasda kule kwenye maulidi. Mlevi amelewa pombe, sasa amesifu pombe ilivyokuwa tamu. Sasa huyu kasema humayya pombe kali sallallahu alaihi, afu ile kasda inaelwa inaimbwa ya kusifu pombe. Safatili humaya khali wa usqitu min safiha wa aqbal wa thana yumli alayya alladhi yuliha wa man dha sharibaha mithli ana qabla la yusfiha ana qabla alqabli wa badaitu ala aliha. Anasema swafati li, kanitengezea mimi humaya shemeji yangu, khali pombe, wa usqitu min safiha, nikanyweshwa kutoka na ule utengenezaji wake. Wa aqbal, akaelekea, wa thana yumli, akaanza kunjazia mimi. Wa mandha sharibuha mithli, nani aleinywa pombe hiyo mfano wangu mimi? Sema ana ni mimi, kabla la yusfi, kabla watu wengine hawajaambiwa. Ana kabla alqabl, mimi ni wa mwanzo kabla wa mwanzo kunywa hiyo pombe. Ni ndefu hiyo kasda. Huko mwisho anasema fa idha falat shumusul kulli, yakizimika majua yote. Unaona kama ni mlevi eh? Jua ni moja, asema majua yote. Fa idha falat shumusul kulli, yakizimika majua yote, ana shamsuha dhahia, mimi ndiye jua nitakayeangaza dunia. Si ulevi ni? Ana arshi yuha, mimi ni arshi, ana mimi ni kursi, wa ana lisamabaniha, mimi ndio nilijenga hizi mbingu. Mlevi. Lakini watu waitikia mtume huyo, watu washangilie kabisa. Hapana. Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhani anasema jamani, maulidi si dini, si katika dini, wala si ibada iliyoshariwa, si dini. Mfano ndio huo kwamba yawaje jambo kama hili la dini, alafu ikaimbwa nyimbo za walevi, wakaimba na watu washangilia, wacheza, ni kweli ni dini? Hapana. Ndugu zangu Waislamu, naomba tutosheke na hivi, labda ikitokea kuombwa tena tuendelee basi kwa wiki ijayo, siku nyingine. Lakini kwa kweli haya ndio maulidi, na nashukuru alhamdulillah, nimeyazungumza sehemu nyingi, lakini hakuna shekhe hata mmoja alikuja kuniambia hiyo kasida ulifasiri sivyo, hakuna. Naambiwa tu hana laana shekhe yule na hivi basi hiyo. Lakini shekhe kuniambia hivyo sivyo, ulifasiri ni hivi, hakuna, bado hajatokea kabisa. Na kule ambako ndiko watu wa kuogopa kule, nilitoa mada hiyo, nikaambiwa mingine, sikuambiwa bwana hizo umefasiri sivyo, niliambiwa tu bwana unajua hivi, unajua hivi na hivi na hivi basi. Swali lilikuja swali silo alifanani, mtu akuuliza swali ndio qala qala qala, uliposema katika mada yako umesema qala qala nini hii qala ni kitu gani qala? Imesema maulidi si ibada hii qala hii. Lakini ngotaka kuvuruga watu tayari wameshaelewa. Sasa avuruge kwa qala tu. Naambia qala nini? Qala ni Mungu amesema. Ina wizani gani qala? Ina wizani gani? Na Mungu fi'il madhi, ni fi'il madhi katikati na harfu ya ila ina alifu. Qala ina harfu ya ila, na fi'il madhi ikiwa ina harfu ya ila katikati inaitwa ajwafu. Wasemaje?
Akaondoka. Wallahi. Siku moja kunafuturisha keki moja kinaitwa Mwakiponda. Tumefuturisha pale kumaliza, nikasimama kutoa maelezo faida ya kutoa sadaka na nini na nini. Sasa kwa sababu tumekwenda ni mawahabi, akaja mwalimu pale kijijini. Ananiambia na swali, Yani mada nyingine, mada ilikuwa anasema kwamba falak tahmal akaba fakura kaba au hivyo, lakini akaja ananiambia, shekhe, nyinyi mawahabi nyinyi kila kitu mwataka aya na hadithi. Kila kitu mwataka aya na hadithi. Sasa nakwambia hivi, niambie ni aya gani iliyosema hadithi kadha ni dhaifu? Niambie. Yo. Na wewe urudia. Nasema hivi, nyinyi mawahabi mwasema kila kitu mwataka aya au hadithi. Sasa nataka uniambie ni aya gani iliyosema hadithi fulani ni sahihi. Fulani dhaifu, ndio aya, usilete kitu kingine. Fa mchezo nini? Naangalia hivi, wale wenzangu nilikwenda nao hawapo. Swali gumu. Swali gumu, wakaenda kujificha huko, nikabakia peke yangu. Namwambia Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad anasema laisa minal birri asiyamu fi safar, si katika wema kufunga katika safari. Je, hadithi ni sahihi? Aya inatuambia man kana minkum maridan au ala safarin fa'idatun min ayamin ukhra. Hadithi aya imetuambia hadithi ni sahihi. Unasemaje? Katulia, kenda tafadhali akakaa pale tuli, tuli. Kisha namba maswali. Sisengenyi, nasema kweli ilivyo. Nasema kwa vile kweli ilivyo. Sheikh Kasim Maftah Kasim ali kabla hajaingia kwenye sunna, mimi niko pale Pongwe nafahamu muhadhara kama hivi. Aniambia hivyo hivyo, nyinyi mawahabi mnataka kila kitu ada na hadithi, nyinyi mawahabi. Mimi nina nguo zangu mbili, moja na mikojo, moja haina. Lakini sijui ya mikojo ni ipi na ile mikojo ni ipi, sijui. Nifanyeje? Leteni aya. Naomba Mungu asema wathiaba kafatahir, nguo zako itwarishe. Kasome. Na kasome. Yaani kiasi kwamba ni hoja ambazo hazina msingi. Sasa japo nguo zako mwenyewe usijue ile mikojo ni ipi na kwa nini, sio tatizo. Lakini nini kwamba aleta kitu sasa mawahabi. Mungu anasema wathiaba kafatahir, nguo zako zitaharishe, basi tukataharishe tu nguo zako zote, nini utafuta nini? Yaani utafuta ile aya na hadithi kwamba aya hadithi. Lakini nini kwamba ni kutaka kuleta maswali ambayo si sahihi. Maswali ya ovyo ovyo, maswali ya kiakili. Maswali ya sasa ili upate kuonekana kwamba mtu ameshinda. Lakini ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo maulidi. Na bahati nzuri nasema kwamba sijabahatika kuambiwa hiyo kasida ulivyofasiri sivyo, hizo habari ulizozitoa sizo, sijaambiwa. Ila ni hilo tu kwamba yule bwana ana radhi ya shekhe, yule ana radhi ya shekhe. Ana radhi ya shekhe kweli, kwa sababu shekhe tayari kumbe ana radhi na mimi. Sasa tabu gani? Ningeambiwa ninalana shekhe ningepatia wasiwasi. Anlani kisa nini? Mmemfanyaje? Hadithi za Mtume, aya za Qur'an za Mwenyezi Mungu, analani chake kipi? Lakini nini maneno tukutia watu watishana, lakini ndugu zangu, haya ndiyo maulidi. Kwa hiyo alhamdulillah, tukipata nafasi endelea tena inshallah kwa siku zijazo. Karibuni kwa maswali inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya. Hii ni ya speaker ni ya.
Kwanza kabisa, kwa niaba ya Waislamu wote tuliohudhuria hapa, nimshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuwa na usikivu mwema na utulivu katika kusikiliza mada hii adhimu. Lakini pia Nitakuwa ni mchache wa fadhila nisipomshukuru Sheikh Muhammad Ishaka ambaye ametukubalia wito wetu wa kuwa nasi tokea jana, leo, na tutamuomba tena aendelee kutukubalia pale tunapomhitaji kutokana na mengi muhimu kuhusiana na aliyowezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika taaluma ya kujua uhakika juu ya uovu huu wa maulidi na mazushi mengine. Nichukue fursa hii kuwakaribisha katika maswali kwa hili na lile ambalo labda mtu hajafahamu sawa. Shekhe yupo vizuri katika kuweka wazi mambo ambayo yana utata ili kujaza pale palipopungua katika ufahamu mzuri wa hichi ambacho tulikuwa tunakisikiliza. Kwa hiyo nitaanza upande wa kuliani, kama kuna ishara ya mkono basi tumkaribishe yote aulize, hakuna basi tutakuja kati, alafu tutamalizia upande wa kushotoni kwangu. Faliyatafadhal mashkura. Naam Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Mimi kwa shehe sina swali, ila lilikuwa ni la ushauri.
Naam.
Muhadhara mahala tulipoufanya, asilimia kubwa tunajua maulidi hayafai kwa sisi tuliohudhuria hapa. Nilikuwa naomba kwa sababu Mtume dini wakati ameletewa alitumia utaratibu tofauti tofauti wa kuisambaza. Nilikuwa naomba kama kuna uwezekano, ushauri wangu, tuwatembelee Shamsul Maarifi tukawanaswihi, tuwatembelee Mawa kama hivi tulivyofanya, lakini tuende kwenye zile sehemu ambazo kwamba ni husika, itakuwa ni bora zaidi. Na likishindikana hilo, tuandae muhadhara wa wazi. Jamani, kuna mada fulani, atakayeweza kuitetea hii mada au atakuwa na jambo lolote kuhusiana na hii mada aje mahala fulani, ingekuwa ni bora zaidi, kwa sababu ni jambo la kheri. Ushauri wangu mimi ni huu.
Naam.
Ushauri wako ni mzuri, na bahati nzuri twasema kwamba tulikuwa tukifanya hivyo, tulifanya hivyo, tukafanya muhadhara kule Usagara msikitini pale, pana msikiti pale, ukitoka hospitali kama unakwenda hivi Bombo, pana msikiti pale barabarani. Tulifanya muhadhara pale nje wa wazi kabisa, lakini aliyepona alipata mavi ya chooni, alimwagiwa mavi ya chooni, lakini mawe na maiviza tulipigwa. Ngoja shekhe. Kwa hiyo basi tukagundua tumekosea wapi. Kwa hiyo sasa hivi tuko tayari kwa hilo, kufanya muhadhara, ni tangamano, ni wapi ni wapi, tuko tayari, lakini unataka maandalizi, tuombe ulinzi, tufanyeje, ni gharama. Kwa hiyo kama itakuwa gharama zipo za hilo, tuko tayari kuzungumza hadharani bila wasiwasi, bila kigegezi, bila uoga.
Kwa kuongezea, mwaka jana tulifanya muhadhara kama huu msikiti wa Makorora yatima pale. Walikuja vijana wa Shamsul Maarifa na walimu wao kenta nzima, na wakafanya fujo kwa sababu ulitangazwa kupitia redio Hisani na misikiti mbalimbali. Sheikh aliwasilisha mada kama hivi vizuri kabisa, lakini yalipokaribishwa maswali kawa ni fujo fujo, yani mpaka tukaamua kusitisha maswali kwa sababu hawataki kufahamu na wapo katika hali ambayo kama tunavyofahamu Ibilisi amewaghuri kiasi kikubwa katika hali kama hiyo. Lakini ushauri mzuri kama alivyoeleza Shekhe pia laweza likafanyiwa kazi, lakini kwa kuchungwa mazingira haya na yale katika sura ya usalama. Kama kuna swali lingine mbele yangu hapa katikati. Naam Shekhe.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Swali langu shehe, katika utangulizi wako mwanzo pale ulitoa sharti ya kusihi ya maulidi.
Naam.
Sema kama watu watakusanyika kwa utaratibu mzuri, watasoma Qur'ani, kula vizuri na akasifiwa Mtume. Baada ya elimu hiyo akatokezea mtu zile kasoro za kasida mbalimbali akarekebisha, akaweka kweli zile sifa za Mtume, itaswihi kama limau inaenda siku kufanya hivyo.
Ni kweli hata leo wenzetu wanafanya huko, wanafanya Dar es Salaam, wanafanya hivyo kwamba ikishafika ule mfungo sita kuna kuwa na mada, mashekhe wanatoa mada wasifu wa mtume, mtume yuko hivi, mtume yuko hivi. Kwa hivyo wanafanya hivyo sehemu za Misri, sehemu za Dubai, yani Kuwait, wanafanya watu wanakutana wakakaa na kumzungumza mtume. Hiyo ndi sahihi, kumzungumza mtume vile mtume alivyo. Lakini matokeo sasa hazungumzi mtume alivyo, hazungumziwa Kalaso, hazungumziwa si Bariani, hazungumziwa nani? Sasa hivyo hapana. Lakini kama tunakaa kweli tukakaa mahali tukamzungumza mtume kama alivyo, hiyo haina neno, bado hatujakosea. Lakini tumzungumze mtume vile alivyo. Mtume yukoje? Mtume yuko hivi, mtume yuko hivi, mtume yuko hivi. Moja katika habari Mtume Muhammad alionayo, moja Mtume Muhammad kwamba ni mwalimu. Ni mwalimu afundisha nini? Yani mfano mtume amesema kwamba simfani min ahli nar, makundi mawili ni ya watu wa motoni. Wakati huo aliposema sema lam arahuma ba'd, hivi sasa siyawaona, hawapo, lakini watakuja huko mbele. Sasa wakija, wamekuja, wapo, alama alizoeleza wapo, kasiyatun ariyat, ni wanawake waliovaa wako uchi, alafu wana maji nguo huko nyuma, maji nani mshunga kama nuru za ngamia. Leo utakuta mwanamke asiyekuwa na nywele ndio achukua nguo aifunga mpaka awe na jinuru atembea nalo, ni mtu wa motoni. Sasa tumzungumze mtume hivyo ili tuwakanye watu na lile. Lakini baada hivyo sasa wale wenye majinundu watu wa motoni wajashereka mtume, bogi la mtume, bogi la mtume, bega la mtume, mwanamume bega la mtume, mwanamke bogi la mtume. Sasa si hiyo hivyo. Lakini kama ndo anakaa wakamzungumza mtume kama alivyo na alivyojizungumza. Mfano mtume anasema kwamba idha sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ta'at zawjaha qila laha yawm al-qiyama, ataambiwa siku ya kiyama, udkhulil jannata min ayi abwabil jannata shiti, ingia pepo mlango wote unaotaka. Pepo ni milango minane, ataambiwa ingia unaotaka, chagua wewe, kwa sababu ya kuswali na kufunga na kujihifadhi tupu na kumtii mume. Wanawake hawaambiwi hivyo. Sasa kama watu wanakaa wanawake wakakusanywa mfungo sita kama hivi wakaambiwa mtume alivyo, ni sahihi. Lakini sasa watu hawaambiwi hivyo. Waambiwa tu bogi la mtume, bogi la mtume. Mwanamke acheza bogi ambalo la mtume. Mtume wala hayupo. Lakini ambaye bogi la mtume. Mwanamume acheza bega, bega la mtume, hayupo. Ukifika kule maulidi ya kule nani kule Mnyanjani kule kwa ndugu zangu wale, utakuta watu wamevaa manguo ya nini yale, manguo ya shetani yale wameyavaa ile kikundi kikosi cha msifu mtume. Sio hivyo. Lakini ikitokea kumsifu mtume kama alivyo, hiyo inafaa. Naam.
Ongezea sherehe ya Maulidi imekuja kwa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, inafaa Muislamu kusherehekea kuzaliwa kwake?
Hakuna kufaa. Yaani hakufai kusherehekea mtume alivyozaliwa. Kwanza hatutaipata hiyo siku mtume aliozaliwa, hatutaipata. Lakini mtume asemaje? Khudhu anni manasikakum, ibada zenu igizeni kwangu. Mtume alikuwa anafunga kila Jumatatu ili aipate Jumatatu hiyo aliozaliwa. Kwa sababu gani? Sasa hivi kuipata Jumatatu hiyo haiwezekani. Sasa mtume alikuwa anajua Jumatatu tarehe ngapi? Ni mwezi ngapi? Hajui, lakini Jumatatu. Sasa alikuwa anafunga kila Jumatatu, kila Jumatatu funge. Ndio hivyo. Lakini kusema kwamba ukae birthday, hapana, hakuna birthday. Kwa sababu utakuta kuzaliwa na kufa kuliko kuja nyuma ni kupi? Ni kufa. Sasa mbona hatuhuzuniki na mtume amekufa? Twafurahika kila siku mtume kazaliwa. Tuhuzunike mtume hayupo. Leo tuna matatizo makubwa. Je, hivi ndivyo visivyo? Kwamba tungehuzunika kwamba kama mtume angekuwepo angelitatua mara moja hili. Kwa hiyo hatuhuzuniki na mtume amekufa, twafurahika mtume kazaliwa. Ni matatizo, hakuna hilo.
Naam. Namalizia huko afu tutakuja hapa. Naam.
Bado kidogo shehe, swali la nyongeza kutokana na swali la huyu. Katika maelezo yako ya kwanza unasema maulidi yalizushwa baada ya miaka 700 tokea kufa Mtume. Sasa hapo unaposema kama yanafaa, kama hayafai kwa design hii, kama yanafaa, naona kama unatuingiza na kututoa. Ulisema kwamba mpaka mwalimu akiitiki katika mfano wako.
Maulidi Ya Mtume Muhammad haya ya bega la Mtume, boga la yani nini wanasema bogi la Mtume, yameanzishwa mwaka huo. Lakini haya kumtaja Mtume ana sifa gani, Mtume ana sifa gani, yalianza zamani, Mtume mwenyewe yupo. Lakini akakataza, jamani, mnavyonisifu msipetuke mpaka. Nisifuni kwa wastani, lakini msipetuke mpaka. Ni kwamba hilo la kutaja Mtume yuko hivi, Mtume ni mkweli, Mtume ni gani, si Mwenyezi Mungu akasema wa innaka la'ala khuluqin adhim, hilo lipo. Lakini sasa je, kuja kuimba nyimbo za taarabu, nyimbo za nini, hili hakuna, ndio limekuja miaka 700. Lakini na hilo Mtume kuambiwa hivyo, Mtume alikuwa anaambiwa. Naam.
Naam, Sheikh Zari.
Mimi swali langu ni nimefahamu moja ya makosa ya watu wa Maulid, labda ni hizi kasida ambazo wamezimba wao kutokufahamu tafsiri yake, labda kwa vile inaimbwa labda kwa Kihindi au Kiarabu, lakini labda ingelikuwa mtu anafahamu, mfano katika lugha ya Kiswahili, katika maneno ambayo Sheikh amezungumza, sidhani kama ingelikuwa binafsi hii wanafanya. Sasa nataka kumuuliza Sheikh, yeye yuko na sharafu nzuri hususan katika swala kama hili, yani nafahamu ana program gani sasa katika kuhakikisha jamii hii ambayo ina kwa mtazamo huu kama kasida alivyozimba, nyingine zimekwenda ni matusi ya makali. Sasa ana program gani katika kuhakikisha kwamba anawanusuru ndugu zetu? Tatizo labda hawafahamu wanachokiimba au hawajui tafsiri, labda kwa kuwa imeimbwa Kihindi au Kiarabu, hajui Kiarabu na anaitikia Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Sasa Sheikh kama Sheikh ana program gani? Na hii programu yetu isiye mfungo sita tu, wao wanapiga na sisi tunaona sisi, labda kuna program yani action plan, mpango kazi ili kuwanusuru ndugu zetu.
Naam, Sheikh amekusikia.
Ni kweli programu ipo, lakini programu ni ngumu. Programu ni ngumu kidogo, kwa sababu ukisema tuandike kitabu kinataka mdhamini atakayeweza kuidhamini, ni mali. Tukisema tuanze dawa kila siku kila siku dawa, ni gharama. Mfano mimi niko Monga, nimekuja na gari si yangu nauli, nirudi na gari si yangu nauli, ni gharama ya kila siku kila siku. Utakuta unapanga, lakini upangaji unakuwa ni mzito kwa sababu ya gharama. Lakini kitabu hicho kukiandika ni jambo dogo tu, lakini ukisha ukiandika kumaliza, sio utafute mdhamini. Siku moja nilikwenda Unguja, nilikuta kuta bwana mmoja Mmasai kafasiri msahafu Kimasai. Sasa kaenda Unguja atafuta wadhamini ili yule msahafu uchapishwe utoke Kimasai, Wamasai wapate kusilimu wengi, lakini ilishindikana, hakupata mdhamini. Sasa ni gharama ndizo ambazo watu wanazikwepa. Lakini kama ingelikuwa ni timu ya mpira, mara moja, ni timu ya nini mara moja, mamisi mara moja, sababu ni mambo kishetani. Lakini haya yanakuwa ni mazito, lakini programu ipo ya kuifanya, tufanyeje? Ni gharama. Sasa gharama zikuwepo, linafanyika tu, hakuna wasiwasi.
Shukran Sheikh, hapo swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa ushauri wangu, sisi watu wa mjini alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametujalia neema kama hiyo. Ila kuna wenzetu wa vijijini ambao mambo ya maulidi hawezi kuamini kuwa maulidi ni bid'a. Tena ukifika ukiwazungumzia masuala ya maulidi hawezi kuamini. Ila sasa kama sisi Waislamu ambao tuko mjini, tutafanya nini ili wale wenzetu nao kule, ili nasaha kama hizi ambazo sisi tunazozipata huku mjini nazo wazipate? Mimi ndio hivyo tu swali langu.
Shekhe tu pale pale nasaha, na ni kweli vijijini kweli ndiko ambako kunaanzia vijijini. Hata ukiangalia kwamba CCM sijui nini Chadema sijui wapi vinafeli, inashindwa CCM kwa sababu CCM ina chuo cha siasa vijijini, wapi wapi wapi, si ndivyo eh? Mimi nimeingia chuo cha siasa cha CCM nikasoma siasa. Wanasema hivi, ukitaka kujua kila mtu ataka uhuru, wewe uangalie kuku. Kuku unamchukua kijichanga kidogo na kiweka nyumbani, kinakwenda kinakwenda, kinatoka kinambaa, inataga. Akitaga atalalia mayai, atatotoa. Akiatotoa wewe utamfunga kamba ili watoto wasifanyeje, wasiliwe ni nini, ni mwewe. Sasa muangalie anavyojidonoa ile kamba, ni kutaka uhuru. Kwa utakuta kila mmoja anataka uhuru. Sasa CCM imefaulu kwa sababu hii siasa mpaka vijijini inafika. Sasa wanashinda kile kwa sababu lakini sisi ni kama nilivyosema gharama.
Gharama ya kwenda kwamba sasa twende vijijini, twende wapi, twende wapi. Siku moja tulikwenda Korogwe. Korogwe hapo. Tukaenda kufanya muhadhara Korogwe uwanjani kama hivi kwa Maulidi. Sasa kidogo tuona zafa yaja kule. Zafa kabisa, maulidi si bida, waja kabisa mawe piga. Sasa sisi tuna nini? Tukakimbia. Hapo kinaitwaje hapa Kange. Tulikwenda Kange hapo msikitini pale. Tukafika pale tukafanya nani, tukafanya muhadhara. Sasa maswali. Watu wataka kujua maswali. Ya maswali nasikia mko hivi, sawa najibu. Sasa kabla sijajibu la swali la pili, akaja yule bwana mmoja akashika. Jamani, mimi nilikuwa siku zote najua maswali makafiri, kumbe makafiri kweli. Jamani njoni, makafiri hawa, njoni. Sasa si tu watu watatu, watu waitwa, twatoka nje, basi tulikuwa na gari yetu. Toka nje hivi watu wanakuja na mapanga na magongo wajangalia makafiri msikitini. Siku moja tukaondoka. Hii ndio hali ilivyo. Sasa inataka gharama, inataka maandalizi kikamilifu, si jambo la kwenda wewe kijijini, hapana. Nataka maandalizi, lakini hilo jambo liko wazi, uwezo upo wa kuzungumza na yoyote, sio mwana kijiji, hapana, shekhe yoyote kuzungumza naye tuko tayari, lakini sasa maandalizi ndio ambayo nao. Lakini maandalizi yakuwepo, twenda popote pale tukafanya hiyo hali. Na maandalizi si maandalizi tu ya mali ni maandalizi uje kwamba tukaenda hapa tuna polisi, tuna kitu gani? Nyuma tulipokuwa tufanya mihadhara ya nyuma huko nyuma kabla swali haijajulikana, ilifikia hatua lazima tuende tukachukue mbwa polisi. Tukifanya muhadhara tuachukua mbwa polisi, wanakuja mbwa wawili wanakaa pale. Sasa watu waogopa, lakini ilikuwa tukifanya muhadhara tupigwa miogo mibichi, tupigwa mavi, tufanya hivi mpaka tukaona hapana, tuchukue mbwa. Ni maandalizi. Sasa mbwa polisi huwezi kumtoa mpaka kuna maandalizi, lakini yakiwepo tutafanya hilo, halina wasiwasi. Nadhani umeelewa.
Naam, tunamalizia upande wa kulia huko, naona kuna ishi. Haya, shekhe hapo swali lako, sijui kama sauti yako itafika huko
Sheikh, swali langu, wanaoyatetea wanasema kwamba Mtume wakati anatoka Maka kwenda Madina alipokea hilo dufu.
Hebu njoo huku mbele.
au zidisha sauti zaidi.
Aje huku mara.
Kwamba wanaoyatetea wanasema kwamba wakati Mtume anatoka Maka kwenda Madina walimpigia hilo dufu. Wenyewe pia wakakinzana kwamba wengine wanasema walipiga wanaume, wengine wakasema walipiga wanawake. Huku watuambia kwamba ni miaka 700 baada ya Mtume kufa. Sasa tufafanulie kidogo.
Sawa sawa shekhe, kwamba kweli Mtume Muhammad sama wanasema hivyo, walipotoka Maka kwenda Madina Mtume kapigiwa madufu. Kaimba nyimbo gani? Haya, hiyo nyimbo aliyoimba ni sawa sawa, tujalie ni sawa sawa. Swala ya dhuhuri kuanzia Maka mpaka wapi mpaka wapi ni raka 4, na sura ni alhamdu, dunia nzima. Sasa haya madufu mbona hayana picha moja ya Mtume ya Madina aliyopigiwa, mbona sio anaopigiwa hapa? Haya, Mtume kapigiwa madufu akiwa yuko hai. Sasa mbona tupiga amekufa? Mbona haifanani? Chati ifanane kwamba kapigiwa madufu Mtume yuko hai kwa furaha. Sisi tuna huzuni kuondokewa ni Mtume, madufu yapigwaje? Kwa hiyo nasema kwamba labda jana katika darasa yetu jana hukuwepo, twasema hivi, haikutokea hilo jambo, halikufanywa. Mtume hakupigwa madufu Madina, kwa sababu ukiwa Sham, ukiwa Madina pale mjini, ukitoka kwenda Sham watoka na thaniyatil wadai. Ukiwa pale Madina ukitoka kwenda Maka unatoka na Tabuk. Ukitoka Maka kuingia Madina unaingia na Tabuk. Ukitoka Shamu kuingia Madina unaingia na thaniyatil wadai. Sasa kasda inasema tala albadru alaina min thaniyatil wadai, umechimbuka mwezi juu yetu kutoka thaniyatil wadai. Kwa Mtume hakuingia na huko, Mtume aliingia na Tabuk. Nini maana yake? Jambo ni la uongo, halikufanyika. Na ili uyapate hayo, kuna kitabu kimoja kinaitwa Al-Bidayatu wan Nihaya cha Ibn Kathir, juzu ya pili, ndio imeeleza hiyo habari kwamba hilo jambo halikufanyika.
Mtume hakupigwa dufu hata siku moja, na wala mtume asingekubali kupigwa dufu, kwa sababu alipotoka Maka alikwenda mpaka mahali panaitwa Quba, akakaa Quba, akajenga msikiti, akamaliza, akaondoka na wenyeji pale, kwamba hakupotea njia, akaingia na Tabuk. Ukiwa Sham kuingia Madina ndio unaingia na Thaniyati Alwadai. Mfano kama hapa tulipo leo, mtu akitoka Mombasa aingia na wapi? Aingia na Kisosora. Mtu akitoka Dar es Salaam aingia na wapi? Aingia na Kange. Sasa haiwezekani mtu atoka Dar es Salaam aingie na Thaniati, ataingia na Kisosora, itakuwa kapotea njia na alikuwa na wenyeji, haiwezekani. Kwa hiyo Mtume Muhammad hilo jambo halikufanyika. Watu wanasingizia tu. Kwa sababu nini? Watu ni wavivu wa kusoma, watu hawataki kujisomea, lakini vitabu vipo. Mfano pale hapa barabara ya 10 hapa palikuwa na maktaba pale. Maktaba ilikuwa na vitabu vingi sana, vitabu vikubwa. Kitabu kimoja ni 500,000. Hakuna aweze kukinunua katika sisi. Viko pale. Lakini nilikwenda siku zote mpaka ile maktaba ilihamishwa. Hakuna shekhe mmoja wa Tanga alioingia pale. Wale vitabu hana. Sasa kayapata wapi ya kwamba mtume kapigwa madufu Madina? Hakuna, mtume hakupigwa madufu Madina wala hakuimbiwa nyimbo yoyote. Na narudi na malizia kusema kwamba katika jumla hukumu ya hadithi kuna hadithi mudhallu. Hadithi mudhallu ni hadithi ambayo wapokezi watatu na zaidi ni waongo. Ndio hiyo tala albadru alaina ni hadithi mudhallu. Kwa hiyo hayo ni hoja katika masuala ya kiibada.
Jazakallahu khair. Upande wa kuliani kwangu tunamalizia jamani hili shekhe, kwa sababu ni mtu wa Monga huyu. Naam, swali lako shekhe.
Swali na swali kwa sababu sikuwa mwanzo wa darasa.
Naam.
Kuna niliwahi kumsikia Abu Fadhili anasema kuhusu Maulid, akatoa hadithi moja ambayo watu huwa wanaisema sana. Mtume anasema kwamba itangazeni ndoa na muipigie juu yake dufu, kisha mwifungie misikitini. Lakini hadithi akasema ni dhaifu. Kuna shekhe nikamuuliza, nikamwambia kutokana na hii hadithi, akanambia lakini hadithi dhaifu imeruhusiwa kutumika kwa jambo la heri, kwa jambo zuri la furaha. Hii inakuwaje?
Alhamdulillah. Kwanza alivyojibu Sheikh Abul Fadhl ni sahihi kwamba hadithi ni dhaifu, lakini wanasema ni wad'u bihadha tamam. Wad'u bihadha tamam, yani hadithi imekuja a'linu hadha nikah waja'aluhu fil masajid. Hadithi ilishilia hapo kwa upokezwa bi Aisha. Isa bin Maimun al-Ansari ndio akazidisha wadribu alaihi bidufuf. Kwa hiyo kipande hiki kimewekwa na Isa bin Maimun al-Ansari. Sasa hadithi wadhu bihadha at-tamam. Hiki kilichomalizika hiki ndio kilichofanya hadithi kawa nini? Dhaifu. Sawa. Kwa hiyo si kweli kwamba Mtume Muhammad kaamrisha watu wapige madufu kwenye nini, kwa sababu Mtume kasema tangazeni ndoa ijalieni kwenye misikiti. Shekhe mmoja Morogoro, mimi si alikuwa ninayehadhiri, bwana mmoja anahadhiri mtu wa sunna, lakini shekhe mmoja akaja na hadithi hiyo hiyo, angalia wadhribu, kuna hii wadhribu, hii wau ni wau alamatu dhukuri, hii ni wau la majamu dhukuri, ni adhribu. Yule shekhe ikawa nakwenda hivi, naambia hebu ngoja shekhe, hebu kanywe maji kwanza. Akaenda kanywa maji, anambia shekhe uliza. Ina maana kuna hii wadhribu, hii wau jamaa. Naambia ndio, si kila wau ni wau jamaa. Hapana, sio kwamba kila wau ni jamaa dhukuri. Mtume Muhammad sama alipokamuliwa kule kwenye pango, alipofika nyumbani kwake kulikuwa na nani? Kulikuwa na Bi Khadija. Alimwambiaje? Zamiluni, si wau ya jamaa, na alikuwa ni Bi Khadija. Kiarabu ni kwamba alikuwa aseme zamilini, lakini kasema zamiluni kati ya wao na dhukuri. Kamwambia nani? Bi Khadija peke yake. Sio kwamba kila wao ni wao jamaa dhukuri, hapana, sio hivyo. Kwa hiyo ni mambo yanakuwapo, lakini ni mazingatio. Lakini almuhimu kwamba hadithi hiyo si sahihi kwa hapo kipande hicho kimewekwa ni huyo Isa ibn Maimun al-Ansari ndio kaweka hiyo kipande hicho, lakini hadithi ilishilia ilinu hadha nikah waja'aluhu fil masajid, ndio mwisho wa hadithi alipokea Bi Aisha. Hii waja yani wadhribu alfufi ni kipande kimewekwa ni huyo Isa bin Maimun al-Ansari.
Sawa shekhe wangu, inshallah.
Jazakumullahu khair. Shekhe, tunakushukuru kwa mchango mkubwa.